Eyo, mambo vipi yetu wa Fety Media? It's another beautiful day, beautiful moment. Tunakutana hapa Fety Media, lengo likiwa ni lile lile kwa ajili ya kuniletea habari moto moto. Kumbuka tunakuwa na habari za michezo mundani, burudani, mikasa, entertainment news, lakini bila kusahau masuala ya siasa tutakuwa tunagusia gusia huko. Cha msingi ni wewe kukaa na sisi sambamba kabisa bila kupata mushkeli aina yoyote ile. Kwa hiyo ukisha subscribe ndugu yangu na kutani on notification, basi unakuwa miongoni mwa wale watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia na kuipenda kabisa Fety Media. Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi. I wish ningekuletea yote kwa wakati mmoja, lakini pia muda na wakati unatupa mkono. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kukuletea baadhi ya hizo ili mradi upate kuambulia chochote kitu hapa Fety Media. Cha msingi niendelee kuambia, kusisitiza ni wewe kusubscribe na kutana on notification, lakini pia isiishie kwako tu hii, hakikisha una wawili watatu, your friends or whomever, yule ambaye una dhani ana deserve kupata habari moto moto kutoka huku kwetu. Kwa cha msingi fanya hivyo ili kuendelea kupata habari kwa pamoja kupitia kupenda kabisa ya Fety Media. Mji umezidi kuwa moto, mji umezidi kutaradadi, Waswahili wanakuambia hivyo. Ni baada ya ndugu yetu Dulla Makabila kuachia ngoma ya Mwache Arudi Uswahilini, ambayo ni ngoma naweza kusema ilikuwa dedication kwa couple ambayo imevunjika siku moja kama sio mbili hapo nyuma, kati ya bibie Zailisa pamoja na Haji Manara. Lakini ukifuatilia mziki ule vizuri, ni mziki mzuri wenye mafunzo, lakini cha mafunzo pia kuna messages ambazo zipo mule ndani, sio kwa ajili tu ya hizo couple ambazo zimevunjika wameachana hapo juzi, lakini vivyo katika maisha ya kihalisia pia sometimes we have to think about, tusikurupuke kufanya mambo afu mwisho wa siku tukaangukia pua tukamtafuta mchawi ni nani. Hata hivyo pia Zailisa alikuja kufanyia interview na kuzungumza moyoni, lakini mwisho wa siku aliendelea kuongelea msumari wake pale pale kwamba sio kwamba kuhusiana na nguo, mavazi, kwamba ndo ndugu yetu Haji Manara alikuwa na 100% kwamba yeye ndo anamgharamikia kila kitu. Wanakwambia hapana, before that kwamba yeye alikuwa yuko na watu wake ambao alikuwa anawatangazia mavazi actually na walikuwa wanamlipa. So kwenye upande fulani wa kuvaa hakuhusika kwa moja nyingine, kama clip tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikiendelea zikimtolea maneno ya kashfa kwamba alikuwa anavaa vinguo vya ajabu, mara vitop na vitu vingine vingi vingi kutoka kwa Haji Manara kwa madai yake kumwelekea ndugu yetu huyo Zailisa. So Dulla Makabila akaamua achie ngoma apite na upepo wake, anakwambia, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kupita pita sana na upepo wa hii couple toka inaanza mpaka ndoa mpaka kila kitu mpaka ilipofikia. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kujitahidi kuachia kurelease ngoma ambazo zinaenda moja kwa moja na couple hiyo. Lakini kwa sasa couple imevunjika, akaamua aje na ngoma hii Mwache Arudi Uswahilini. Arudi Uswahilini nani? Basi moja kwa moja inajulikana hapo ni nani. Lakini makubwa yaliyofanya au yaliyofanikisha ngoma hiyo kwenda trending. Ngoma ni kubwa na watu wengi walikuwa hawajatarajia kama ingelifika huko ambako imefika kwa sasa. Ni ngoma ambayo kwa siku moja tu, yani baada ya masaa 6 ngoma ilibahatika kuingia trending. Umeona? Masaa 6 ngoma ilikuwa imeingia trending, which is not simple. Yani naweza kusema sio rahisi kihivyo kwa ngoma kama hiyo sio rahisi kabisa. So mambo yamezidi kuwa mengi sana, watu walikuwa wamempongeza baadhi, wengine walikuwa wamekasirishwa kwa nini wewe imekuwa kila kitu ambacho kinaendelea kati yao wawili umekuwa ni mtu ambaye wa kutilia chochote kitu. Kama sio ngoma basi utakuwa na maneno fulani fulani ambayo unakuwa unayaachia. Lakini mwisho wa siku Dulla Makabila akaona hii ndio fursa yenyewe bwana, utaishije mjini kwa mazoea, kwa akaamua afanye vile kwa ajili ya kuhakikisha naye anapata chochote kitu katika mfuko wake, licha ya mambo yanayozungumziwa kwamba ni mtu ambaye amekuwa akifanya mziki wa kuwasema sema watu. Lakini pia ikumbuke pia kutokana pia na bifu fulani ambayo ilikuwa imetokea kati yake yeye na waimbaji singeli wenzie, pia hakusita kuendelea kuandika nyimbo ambazo zinakuwa zinadisi watu na nyimbo ambazo pia huwa zinapokelewa kwa namna fulani kutoka kwa msanii huyo wa mziki wa singeli. So baada ya masaa 6 tu basi mziki wake huo au ngoma yake hiyo Rudi Uswahilini ikaenda kushika trending huko, na baada ya masaa kadhaa tu ngoma ikaenda kupanda trending nambari 1, kuishusha ngoma ambayo ilikuwa trending pale ya singeli ilikuwa inaitwa Mapenzi Si ya Remix. Lakini chini ya pale pia kulikuwa na ngoma ya mtu mzima Nesa Nesa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny video kona yenyewe ikaenda kushushwa, yani akaamua aende straight kabisa kwenye namba 1 trending. So katika pita pita Dulla Makabila pia akafanyiwa interview akiulizwa, je, bado unampenda Zailisa na kama kutokea any opportunity ya wewe kurudiana naye uko tayari kurudiana naye? Akusita kusema anampenda bado, na ikiwezekana leo kesho, ikiwezekana basi wafunge ndoa tena, kwa sababu walitoa talaka mbili kwamba sio tatu ambazo zinaweza labda ikasema mzuie mpaka aende akalewe kwingine ndo amuoe. Hapana, kwa alitoa talaka mbili tu kwa Zailisa. Kwa access ya yeye kurudiana naye ipo kama Zailisa mwenyewe atakunjua nafsi na kurudi kwa bibi, kwa bwana Dulla Makabila bana. Pia ndugu yetu pia Zailisa akaulizwa pia katika interview kwamba je, kuna uwezekano wewe kumrudia ex wako au moja kwa moja kuna uwezekano wewe kurudiana na Dulla Makabila kutokana na mambo ambayo yameendelea, na ukiangalia alikuacha kwa talaka mbili na sio tatu. Nakwambia hayuko tayari kurudi kwa yoyote yule, kwamba sio Dulla Makabila, sio ex wowote, yani kwa sababu kabla ya Dulla Makabila pia alikuwa na mtu ambaye alizaa naye. Kwa hiyo amekwambia hawezi kurudi kwa ex wake yeyote, kama ni Dulla, kama ni huyo baba mtoto wake, kama ni ndugu yetu hapa Haji Manara, hayuko tayari kurudiana na yoyote. Umeona eh? So ni vitu ambavyo bibi ameonekana akiwa yuko katika misimamo yake ile ile, na anakwambia sasa hivi yuko very focused kwenye masuala ya maisha yake na familia yake, ambayo yani familia yake yeye, anakwambia kama mtoto na ndugu zake upande wake yeye, lakini sio kudili pia na masuala ya mapenzi. Umeona comments zimekuwa nyingi sana, lakini wengi wakimrushia maneno bibi huyo kwamba ni mtu ambaye alikuwa amefuata usupastar kwa watu hao kama Dulla Makabila pamoja na ndugu yetu Haji Manara. Lakini pia kwa Haji Manara huku kumeonekana ni kitu ambacho kimemsaidia sana yeye, kwa sababu kabla alikuwa ni mtu ndio anafahamika kwa udogo wake, lakini baada ya ingejiwa na ndugu yetu huyo Haji Manara na kufunga ndoa, basi ule superstar na umaarufu mkubwa wa Zailisa ukawa mkubwa zaidi hata tamthilia ambayo anaifanya huko. Kwa hiyo umaarufu wake pia ulikuwa umesababisha mno na ndugu yetu Haji Manara. Let's stand back kwa ndugu yetu huyu Dulla Makabila. Turudi kwa Dulla Makabila, ngoma yake nakwambia iko nambari 2 pale kule Google search. Kwa ngoma namba 1 ni Zuchu ambaye anasachiwa sana, lakini ngoma namba 2 ni yeye kashikilia pale. So ngoma zilifanya vizuri sana mtandaoni ndio kwa ukubwa sana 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 sana. Tunaona mtandao umembeba kwa ukubwa, lakini mtaani design kama ngoma hawajielewa, kwa sababu tumeona kuna ngoma ambazo mtu ukiziachia zinaweza zifanye vizuri huko katika digital platform, lakini ukija mtaani zinapigwa kila mara kila kukicha. Lakini ngoma hiyo imebahatika tu kushika namba kubwa huko mitandaoni, lakini mtaa kidogo ngoma haijaieleweka, sio kwa sababu pia na mahadhi ya ngoma hiyo kutokana pia ni ngoma ambayo imekuwa ikiwa moja kwa moja inamhusu mtu fulani. Sasa watu waamua waiache tu ipite kwa watu ambao wamefanyiwa dedication. So vitu kama hivyo ambavyo vimeendelea, sisi kama Fety Media wakasema no, lazima tulete hizi habari kwako upate kujua kipi ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Thank you for your time and bye bye.